Kitu kingine nataka niambie baadhi ya watoto wa new generation, ndo hawa hawa wadogo wadogo. Baadhi ya watoto wengi wana tabia nzito sana, wa kiume mpaka wa kike. Siku hizi hii media inaweza ikakupeleka peponi wala media ikakupeleka motoni, na ndio maana media ina viongozi wa dini na watu wenye imani. Media ina mashetani humu, mashetani wako humu, wachawi, kila mtu kwenye media. Media ni freedom, kila mtu ana uwezo wa kuingia, hata shetani anaitambia media. Kwanza ndo kingi wa media. Mpo nyonyo mashosti zangu, watoto wa kike pia wa kiume. Unakuta baadhi ya watoto wa kike wanakaa na comment kutukana watu matusi. Kuna siku utamtukana shetani afu umkute. Maana ukitukana tukana, hujui unatukana nani. Sio kila mtu kwenye media unamuona unamfahamu wala unamjua. Unatukana for no reason. Just umeona picha yake au video yake ameongea kitu, unatoa comment, unatoa matusi. Mtapelekwa midomo upande. Ndiyo maana hamna hata baraka. Kuna vitu vingine mnajizuilia baraka wenyewe sababu ya mdomo na kutokosa kujielewa, kutokosa kuwa na akili. Na ndiye maana kuwa na elimu sana ya shule sio kuwa na akili. Akili ni neema na ni kujielewa. Kuna watu wana elimu hawana akili. Kuna elimu na akili. Ndugu zangu, kuweni sana makini. Acheni kuwa mnatukana watu kwenye media, mjiheshimu. Sababu kama mnataka baraka kwenye dunia, ishi vizuri na watu. Hii media ni nzuri na ni mbaya, inaweza ikakugeukia chungu. Watu leo wako wanapata maradhi hawajui yanatokea wapi. Watu leo wana maradhi yamekuwa tofauti. Mashetani wako humu kwenye media, wachawi, wanga, mabaya yote yamejaa kwenye media na mazuri yako kwenye media. Ndugu zangu, watoto wa kike pia wa kiume, kuweni sana makini na hii media. Acheni kutukana watu wanawazidi age. Mwache kutukana hata wadogo kwenu pia wana haki. Maana kila mtu katika dunia ana haki, mkubwa ana haki, mdogo ana haki. Lazima mtendeane haki, lazima muheshimiane, sababu hujui huyu unamtukana ni nani. Ndugu zangu, kuweni sana makini, mnajiletea wachawi wenyewe sababu ya mdomo. Huyu mdomo unaweza kwa kuzuilia riski.